Sote tunajua kwamba jukumu hili ni la kwetu sote, lakini pamoja na hayo na kazi nzuri ambayo mkoa wa Kagera mmefanya, bado kuna malalamiko. Malalamiko haya ni vizuri sana tukaanza kuyafanyia kazi kabla ya uharibifu hujaanza kutokea. Leo hii niliagiza wakuu wa taasisi chini ya Wizara ya Habari na Mawasiliano kwenda kufanya kipindi cha redio ili kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wananchi, lakini pia kupokea maoni yao. Lakini baadhi ya maoni yameonekana kwamba baadhi ya barabara, baadhi ya mitaa imewekwa majina bila kuwashirikisha wananchi wa maeneo husika. Hivyo basi wengine wanalalamika sana. Basi kulalamika ni sehemu ya kuboresha zaidi. Kwa hiyo naomba mlichukue hili mkatazame pale ambapo kutakuwa na changamoto ili muweze kuhakikisha kwamba mnalifanyia kazi. Lakini vile vile kuna baadhi ya maeneo ambayo changamoto ya ajira ambazo zimetoka, wengine wanalalamika kwamba kuna watu ambao wametoka nje ya kata husika. Sasa wanaona kwamba kumbe zoezi hili linawanufaisha watu wengine, lakini wao haliwanufaishi. Lakini kuna baadhi ya madiwani, baadhi ya wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vijiji hawajashirikishwa vilivyo. Hivyo basi kufanya wajisikie kwamba sio sehemu ya zoezi ambalo linaendelea kufanyika ndani ya nchi yao. Ni vizuri sana nitoe rai muhakikishe kwamba viongozi wa dini, viongozi wa kimila, mabalozi na viongozi wa kisiasa, haijalishi wewe ni chama gani, sote tukashirikishwe, tuhakikishe kwamba tunaona umuhimu wa kushiriki katika zoezi la kitaifa ambalo tija yake ni katika mafanikio ya zoezi la Sensa ya watu na makazi, ambapo baada ya hapo serikali itaweza kupanga bajeti zake ambayo inaendana na mahitaji ya Watanzania wote. Tunakoelekea, tunapokuwa na anwani ya makazi na namba ya nyumba na postcode, utakapopiga simu polisi utaongea maneno machache sana. Ndugu zangu, nimevamiwa, naomba msaada, niko namba 5 mtaa wa Forodhani au barabara ya Forodhani. Umemaliza. Hata kama jambazi akiingia akachukua simu yako, unaweza ukatulia, lakini polisi wameshapata taarifa na watakuja kwa kupitia mfumo wetu wa NAPA. Watakuja moja kwa moja mpaka kwenye namba yako ya nyumba na watahakikisha kwamba wanachukua hatua. Lakini vile vile tunakuwa na wakina mama wajawazito, mara nyingine mambo yanakuja kwa ghafla, inabidi upige, huna gari nyumbani, unapiga simu kuomba ambulance, lakini simu yako inaelekea kumaliza charge. Unashangaa una 2% au 3%, lakini una uwezo wa kusema kwamba jamani, na mzazi yuko katika hali mbaya, naomba ambulance namba fulani, mtaa fulani. Umemaliza kazi. Hata kama simu yako ikizima, moja kwa moja watakuja mpaka nyumbani. Hii ndo faida yako. Lakini posta wataweza kufanya huduma zao mpaka nyumbani kwenu. Tulishazoea kuwa na SLP, sijui wapi wapi, care of fulani, care of sijui nani, care of nani. Unakuta kwamba kuna care of kama 3 ili upate barua yako. Unapokuwa na postcode yako ambayo itakutambulisha kanda yako, uko kanda ya Ziwa, mkoa wako uko mkoa wa Kagera, wilaya yako uko wilaya ya Bukoba, postcode inakupeleka mpaka kwenye kata yako. Ukitoka kwenye kata inakutana na ile jina la mtaa au barabara, then namba ya nyumba. Maana yake posta watakuletea mzigo wako mpaka mlangoni. Hawahitaji kukupigia simu kwa sababu tayari anwani yako ya makazi umeshaiandika. Hii ndiyo Tanzania ya kidijitali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niwaombe taasisi zetu chini ya Wizara ya Mawasiliano, naomba sana shirika la Posta muhakikishe muwe na mkakati tofauti na mkakati wa kamati iliyoundwa na mkoa. Lakini wewe kama mnufaika namba 1 katika biashara zako, unatakiwa uwe na mkakati wa kuhamasisha vizuri zaidi wananchi ili waweze kuelewa, endelee kuelewa. Lakini nafahamu kwamba Bukoba uelewa ni mkubwa sana. Nimeshangaa sana kwa sababu nilikuwa nasikiliza leo radio. Hata mtu akiwa anauliza swali, anauliza swali ambalo sio lile la chini. Kuna maswali ambayo akiuliza mtu unajua kwamba kwanza hawa hawajaelewa chochote. Lakini maswali yaliyoulizwa Bukoba leo yanaonyesha kiwango kikubwa sana cha uelewa kuhusu zoezi hili. Hivyo nawapongezeni sana kwa hilo. Lakini vile vile shirika la mawasiliano TTCL, Na nyie mnatakiwa kufanya hivyo hivyo, mna mafreelancer, mnatakiwa kuhakikisha kwamba mnawatumia ili kuhakikisha kwamba wanakoendelea na shughuli zao huko mitaani waendelee kuhamasisha wananchi na kuelewa zoezi lenyewe lina manufaa gani kwao. Wakishafahamu hilo, tunaamini kabisa kwamba kila kazi itaweza kufanyika.